Oh, okay.
Boss, tunaomba kazi, boss, tunaomba kazi.
Nice.
Naombeni mjiheshimu ofisini kwangu. So this is my office.
Ajay.
Niliishia form 4, lakini kuishia form 4 kwangu nitakuwa hapa na watu nafika.
Taniua na hiyo kamera.
Naulizwa nani kapanda, nani kashuka hapa. So it's just a bless.
Mimi labda kusaidia hapa. Najua waandishi mnaweza kusema kukagua kwanza nini.
Baba Levo.
Hapa tumelaunch tu ofisi, jengo na kila kitu.
Ndio.
Decoration na kila kitu bado hatujamaliza.
Ndio.
Na vitu vyote ambavyo vitakuja kukaa hapa, mafaili, setup ya nini, peni na kawapi, kalenda inafanyaje. Ila kutokana na mapenzi yake ya mwanae, kaweka picha ya mwanae kwanza tu.
Kabla ya mafaili, nimeweka mwanangu kwanza kama alivyosema. Yes, that's my son Jaydan.
Kaa upande huu basi.
Kiukweli huyu kijana ni mlisi huyu.
Na labda kwa
So, yeah.
kukazia tu ndugu zangu wa TRA, ofisi haijaanza kufanya shughuli. Ndugu zangu wa TRA, kesho asubuhi tena barua na nini, jamani, mtafanya wasanii waogope hata kujiongeza.
Mimi niongeze moja ambalo lipo kwenye ukweli kabisa. Watu kama Wasafi leo hii tunajivunia kumuongeza mlipa kodi mpya nchini Tanzania. Rayvanny leo anakwenda kutengeneza barabara, mashule kupitia kodi zetu ambazo atakwenda kuzitengeneza hapa, na ili aweze kulipa kodi lazima serikali imsupport, serikali imlinde, na naamini serikali itamlinda Rayvanny na ili aweze kulipa kodi. Na wewe ni mlipa kodi wetu mpya ambaye sisi kama Wasafi tumekuzalisha. Tunajivunia sana.
Nimependa umeongea
Shukuru sana bosi.
Nimependa umeongea Kiunguja zaidi na kustahili kuongea kwa hivi ni
Ni pesa nyingi hiyo meza, ni pesa nyingi hiyo meza nafikiri. Hapo tuanzie huko.
Tumalizie ndani.
Naonesha kwanza hapo wasanii watakusikia.
So hapa, okay, this is Wasafi TV.
That's Wasafi TV by the way.
Hapa is just like a waiting area. Watu wakiwa wanasubiri, tunaona PS wanacheza na nini na nini. Wampa vuruga.
Sasa mbona
Yes. Hapa kuna picha mmeziba, kuna picha ya bosi.
Waandishi tukae sehemu moja basi. Waandishi tukae sehemu moja.
Huyu ni Mkubwa Fella, ni baba yangu na kiukweli nimejifunza vitu vingi sana kwake. Akaniambia kuna kitu kimoja aliniambia, nilikuwa na rap kwenye gari. The first time nimekutana na Bostari na Mkubwa Fella. Akaniambia wewe una rap ndio, lakini hutaki kula chips mayai kama Bele 9. Akaniambia hivyo. So akaniambia it's better ukaangalia na upande mwingine pia rap lakini imba. Baada ya hapo nilivyoenda Mkubwa na wanaye, nijifunza sana vitu vingi vya muziki, key, kupiga gita. Sasa nilikuwa napiga kanisani lakini nimefika pale bendi na zile nini kuimba na bendi. So vitu vingi nimejiongeza sana nikiwa na Mkubwa Fella. Ingawa kuna show moja nilienda wakati nataka kufanya freestyle zangu nikawatukana watu, wakanimind uwanja mzima na kutupa makopo. Alafu ndo wimbo Mkubwa Fella pale anamwambia DJ wangu uanzishe, nikafuata Mkubwa wananipiga makopo, aka Mkubwa wimbo ndo umeanza. Kwa kanisa ni perform wimbo mzima. Ni katika issue experience. So that's Mkubwa Fella, my father. Sasa tunaenda kwa Jeff.
Mwandishi huyu ni Alijefe.
Na huyu sasa
Tuishie hapa basi. Uliotoka kwa Michael Jackson.
nimetoka kwa Michael Jackson.
Tuishie hapa.
Okay. He is my boss. Na kiukweli alinifundisha vitu sana, akaniambia Ray, unaimba kweli lakini unaimba kwenye biti moja. Mimi natoa nyimbo ya kwetu, nikaimba natafuta kiki, nikaimba unaibiwa, ndugu zangu ni lile ni biti moja. Kwa hiyo tu wasiwasi. Boss Mendes akaniambia unatakiwa uchange sound na utengeneze mazingira ya kutafuta collab tofauti tofauti za nje, uweze kupata fan base tofauti tofauti za nje, kwa sababu apart ya manager ambao tuko nao Wasafi, yeye ni manager ambaye ni international manager ambaye mambo si Tunisia, Saudi Arabia, Gambia, Australia, mtanisamee kwa vina, lakini ni mtu ambaye anasimamia.
Shughuli inapoishiaga hapa.
Yes. Naipeleka mjini.
Wewe umevaa viatu kwa juu ya kochi?
So hapa ni thanks a lot. Thank God. So hii ni studio. Dadangu Darling Zuchu, nahitaji makolabo.
Kamwacha wapi Mbosso?
Mbosso yuko njiani anakimbia. Lazima nije, nikamwambia huwezi. Wapo wame si vitu gani ananiambia. Hapa wame dakika 2 niko hapo. Nafikiri atakapofika wakati tushamaliza kila kitu.
Anatokea Tanga boss. Boss anatokea Tanga.
Kwa hiyo ndugu waandishi, hii ni sehemu yetu ya kazi. Yaani kote kutoka nazunguka, lakini hii ndio main point. Hapo nyuma mlipokaa hapo kuna udambu udambu kidogo ambao wait.
Kombe nini?
Waambie hilo gita kiasi gani kwanza.
Tukutane location, njoo huku kidogo.
Fenda hii. Hii mic inaanguka.
Njoo huku kidogo hii, kuna vitu nataka waangalie.
Yeah, so hapo.
Boom. Tuoshane basi njia kwa wengine waone wanakaa kule waone.
Tutanue kidogo, tutanue.
Rayvanny, ama gitaa na maana yote kwako ushatumia katika
Yeah, of course, of course. I have a guitar.
Wewe usubiri kwa sababu wote
Hapo kuna acoustic, kuna bass guitar,
sasa
kuna bass guitar.
na kuna solo.
Sure.
Na kuna solo.
Ushatumia katika maisha yako ya muziki na unajua namna ya kuplay.
Of course, lakini niko na Liza na ni mtu ambaye anajua maana hivi vitu. Sometimes tunataka muziki ya live.
Yeah.
Kwa tuko na waya ambazo tuna connect na tunapiga. Yaani hivyo kama unasema yanauzwa lakini ndio yamekaa hapo. Na hizi ni tuzo zangu za Best Male Artist 2019. Niko na Best Vocalist 2018.
African International Award.
Na hii hapa pia ni Best Male Artist 2019. Lakini pia niko na Best Artist ya 2020 ambayo bado haijafika. So namshukuru Mungu kwamba every year nimekuwa nikipata tuzo. So that's good. Kitu ambacho kinanipa furaha sana ni kuona mabosi zangu, kaka zangu, brothers wangu wana furaha wakiwa eneo langu la kazi. So it's life, we enjoy it. Na tunamshukuru Mungu kwa hichi kidogo, na this is next level music. Kikubwa tu mtu support, kikubwa tuwaze mawazo chanya kwamba okay, hichi tunachokifanya ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi, ni kwa ajili ya maendeleo ya watu wengine waliopo mtaani. Leo inaweza kuwa na shoot wewe hapo, lakini pengine kuna mdogo wako ambaye ana kipaji. Unaona, kupitia next level akafika mbali. Yes. Eneo hili bado halijaanza kazi, Mr.
Laiza gonga biti.
Nasib. Eneo hili bado halijaanza kazi na ni makosa kwa kweli kuwasha kifaa chochote humu ndani.
Tupo hapa, tupo hapa. Ah.
Kisheria, sitaki barua zije zinidondokee kesho asubuhi. Kwa kazi haijaanza leo, tuko tunaonyesha tu eneo ambalo tunafanyia kazi. Still kuna vitu ambavyo tutaviongeza.
Kama utumia kamera, kama utumia simu toka nje.
Ila naahidi kwamba mawe yatatoka humu mengi sana.
Tumia kamera yako, utumie simu.
Respect, respect.
Laiza yuko hapa, akiwepo huyo, hakuna kilichoharibika.
Kabisa.
Niko na Bwana Kim. Ngine, fungua mlango nani?
Uwapo.
Ya hapa kuna picha sijaziongelea pia.
Loka loka. Kama jamani.
Hii ni picha za maproducer. Like mimi ni fan wa maproducers wote kwa sababu nafanya kazi na maproducers wote Tanzania. Wote, kina Moko, kina Mofire, kina you know what, maproducer wote, C9, Master, I mean Makochali, everybody na kina Maneke wote ni brothers wangu. Lakini nimewaweka hawa kwa sababu niko na history now, kwa sababu my brother P-Funk tulikuwa tunafanya remix za nyimbo za zamani kuzifanya katika upya, lakini Master J pia nilivyoenda hata kwenye kujudge BSS akaniambia napenda sana muziki wako, napenda unachokifanya. Lakini apart from that wanafanya vitu vikubwa sana. Ukiangalia hits alizofanya P-Funk, alizofanya Master J, same kwa Lizer. Yaani unaweza kushangaa nyimbo zaidi ya 8 zinazo hit the same time kazifanya Lizer. Same to S2 Keys. S2 Keys ndio producer ambaye siku moja wanaweza karelease wasanii 8 nyimbo na zote kazifanya yeye. So you can tell kwamba ni watu ambao wanafanya kazi kwa bidii, wako front na wanajituma. So hawa ni kama best of all time to me, ndio maana nimewaweka hapa. Njiani nikiwa naenda studio. Lakini speaking about JB, Justin Bieber, I'm a big fan of Justin Bieber. Yes, alianza mdogo na mimi nilianza mdogo, lakini kama nilinasa sanaa yangu. Nimekuja kutoka nishakuwa ni babu, lakini all in all, mimi ni fan wake. Now we are working on the project, I'm sorry.
Hebu imba nyimbo moja ya kwake. Imba nyimbo moja.
Nyimbo moja. We want no pressure. 7 billion people in the world try to fit in. Keep it together. Smile on your face even though your heart is frowning. Swing now.
You know we both know we screw up, but I will take my chance and yeah.
Makofi kwa Rayvanny.
As long as you love me.
Kaeni kwanza hivi, akiingia afu mtaingia.
Fungua mlango hapo, fungua hapo kwanza.
Subirini. Kuna watu huko nani wale?
Nani?
Wale watu
Wa nini?
wale watu wa Wasafi
Fungua pia. Sio mbaya. Sio mbaya. So this is another room.
Madogo.
Yes, ambayo itakuwa wanafanya ku edit videos and stuff. Hapa pia ni video production, ni sehemu hii. Lakini naomba nifungulie hapo mbele. Jamani, naomba fungua mlango wa ofisini kwangu.
Wow.
So hii ni sehemu nyingine.
Sio mchezo.
Tissue.
So hii ni sehemu nyingine pia.
Yes.
Sometime ukichoka na kurekodi na kazi na nini, unakuja hapa kidogo kutuliza nafsi. Madi, so he's like my father. So he's like my father to me.
Panda juu, panda juu wewe.
Sorry, utaniharibia ofisi my brother. So he's my father to me. Kanifundisha vitu vingi, experience kubwa. Nimepanda naye kwenye stage nyingi na tukafanya na ngoma zingine pamoja kama Pombe Yangu na nini. So he's my brother. Kuwepo hapa anajua baada ya kukutana na Mtele, kukutana na Madee. Lakini baada ya hapo sasa nikakutana na Diamond Platnumz.
Nimependa hicho kicheko.
Sasa hivi kwa sababu it's Diamond Platnumz, so unaona kuna diamonds kwenye
Sogea juu wewe.
Sogeni juu
picha.
Sogea juu. Sasa madini inabidi mpande juu.
Unaona bling, bling. And you see hii jeans my jeans, of course.
It's too creative. I love that picture.
Watakutoa ndugu yangu.
So ilitakiwa nitengeneze hii kwa sababu when I met him, ndio ilikuwa point ambayo maisha yangu yalibadilika.
Yeah, mambo vipi? Niko live.
Ndio ilikuwa point ambayo sasa nikawa recognized kote, watu wananijua na nini. So he's my brother for
Eba wewe mwenye simu nadhani unasikia sauti hapa
Oa.
forever, like
mtaani.
Sogea nyuma basi mwanangu, tunaendaje sasa huko?
strategies, what to be done. Na kiukweli niko naye hapa.
Ama baada ya hapo nikamkabidhi kwa mabla.
Na